Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndio bima.
Kutoa tuzo kwa wanasayansi wachanga wa Tanzania, na hizi ni tuzo za 13 ambazo zimekuwa zikifanyika Tanzania. Zimekuwa zikifanywa na Young Scientist Tanzania au YST Tanzania kwa kipindi chote cha miaka hii 13, na tunapenda kuwashukuru sana wanasayansi hawa wachanga kutoka katika mashule mbalimbali Tanzania bara na visiwani, na wamepitia hatua ndefu, ngumu na nyingi za mchujo kufikia kwa hawa washindi ambao tunawatuza leo. Nipende kuwapongeza wote ambao wameshiriki katika mchakato mzima, lakini kwa kipekee YST, lakini vile vile serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia taasisi zake, kupitia Wizara ya Elimu na haswa COSTECH pamoja na taasisi nyingine ambazo zimeshiriki katika mchakato huu. Nipende pia kuishukuru bodi ya YST na wadhamini wote wakiongozwa na Karimjee Foundation, NIMR Tanzania, COSTECH Tanzania, Shell, Exim Bank na makampuni na mashirika mbalimbali ambayo yametusaidia kufika hapa. Napenda pia kuwashukuru majaji na kuwashukuru walimu na wanafunzi wote ambao wameshiriki katika tuzo hii. Nipenda tu kuwaasa kwamba vijana hawa ni wa mfano na miradi ambayo na project ambazo wamezitengeneza ni za mfano. Inatuonyesha dhahiri kwamba tunayo potential, tunayo hazina kubwa Tanzania ambayo tukiweza kuiendeleza basi sayansi, teknolojia, hisabati na engineering zinaweza kupata msukumo wa kipekee kutoka kwa vijana wadogo. Kwa hiyo ni rai yangu kwamba tuendelee kuibua vipaji kama hivi, tuendelee kupanuka zaidi na kuweza kufanya matamasha kama haya katika ngazi za mikoa ili kuweza kupata vipaji zaidi, kupata miradi zaidi ya vijana na kuweza kupata vijana ambao wanaweza pia kuwa more competitive au kuwa washindani zaidi katika ngazi ya taifa. Kwa hayo napenda kuwashukuru sana. Kwa niaba ya Waziri wa Elimu, napenda kutuma salamu zake za pongezi na za shukrani kwa kazi nzuri ambayo mmeendelea kuifanya.
Kwa majina naitwa Anna Patrick Mbanga. Katika haya mashindano nilikuwa pamoja na mwenzangu ambaye ni Owen Demetrius Kamguna. Tulikuwa katika category ya Mathematical, Physical and Chemical Science. Tumeshinda awards ya Silver Awards second place. Kwa kiukweli napenda kumshukuru Mungu kwa kuwa tumepata nafasi kama hii ya kushinda, lakini pia tunaomba serikali iweze kuendeleza project yetu. Maana project yetu ilikuwa inahusu usalama wa maji ya visima, especially katika maeneo ya Kinondoni. Hivyo tunaomba serikali watutie mkono kuweza kuendeleza hii project, kwa sababu tunaamini kwamba wakiweza kutu support basi itaweza kufika mbali. Lakini pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya shule yangu walioni support, mkuu wetu wa shule pamoja na mwalimu wetu msimamizi kwa kuweza kutuwezesha kufika hadi hapo tulipo. Naomba pia nawahamasisha pia wanafunzi wenzangu, hasa wanafunzi wa kike, kwamba tunaweza pia kufanya uamuzi kuweza kujitokeza katika mashindano kama haya. Pia napenda kuhamasisha wanafunzi wenzangu, lakini pia vijana, kwamba tuweze kuwa wabunifu katika mambo mbalimbali, maana tunaona kabisa kwamba kuna manufaa katika kubuni vitu mbalimbali, lakini pia katika kuweza kujihusisha katika mambo ya young scientists. Kwa hiyo nawakaribisha vijana wenzangu kuweza kuparticipate, kuweza kujumuika nasi katika mambo kama haya. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Johnson Jovit Kajuna na mwenzangu hapa anaitwa,
Naitwa Gideon Danstan Msuya.
wote tunasoma Panda Hill Sekondari kidato cha sita na tupo Panda Hill Secondary School ambayo ipo mjini Mbeya. Sisi kama Young Scientist mwaka 2023 mashindano tuliona kwamba ilikuwa ni mazuri sana, tumefurahi sana kushiriki mwaka 2023 YST, na pia malengo yetu sisi hapa, kwa sababu tunasoma kombi ya PCB, malengo yetu ni kuwa madaktari. Kwa kitu ambacho tumekipata hiki, kusema kwetu tunashukuru sana Young Scientist, lakini pia kitu ambacho tulikuwa tunatamani sisi kutoka katika mioyo yetu, maana kwa elimu hapa ya A level watu wengi hawapati exposure kwenye masuala kama kutumia vifaa vya maabara, Lakini sisi hapa kwa kutumia hii project ambayo tumeifanya sisi na uchunguzi ambao tumefanya sisi hapa, tuliweza kupitia katika vituo vya afya, tukaweza kuvitumia hivyo vifaa na tunavifahamu. Kwa hiyo tunauona udaktari mbele yetu. Hivyo mfano kama tungekuwa tumepata scholarship au na kitu zaidi kama hicho kitusaidie katika elimu yetu iwe ya vitendo zaidi. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali iweke mkono zaidi. Mashindano kama haya yanaweza yakasaidia pia kuweka elimu iwe kwa vitendo zaidi na sio kwa theory peke yake. Nashukuru sana, tunashukuru sana Young Scientist na Mungu awabariki.
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndio bima.